It is this.
Asante Nyakweba. Rais William Ruto amesema Kenya inaibuka kuwa kivutio cha uwekezaji duniani kwa teknolojia. Akizungumza katika uzinduzi wa tovuti ya Amazon jijini Nairobi, Rais Ruto vilevile alisema kituo hicho kitafanya Kenya kuwa kitovu cha pili barani Afrika ambapo timu za Amazon zitakuwa zikitengeneza suluhu kwa washirika. Mwanahabari wetu Zachary Nyakweba vilevile ana taarifa hiyo.
Rais William Ruto alisema kuanzishwa kwa kituo cha ukuzaji cha huduma za tovuti cha Amazon jijini Nairobi kutaunda nafasi za kazi na kuimarisha ukuzaji wa ujuzi.
Research, development, and innovation, as well as a digital technology, hold the key to the future of African socio-economic transformation and job creation initiatives. The most salient feature of true digital transformation is that it is inclusive.
Vilevile, Rais Ruto alisema uzinduzi huo unafuatia majadiliano aliyoyafanya na watendaji wa kampuni hiyo jijini New York mwezi uliopita, ambapo walikubaliana kuendeleza mazingira mazuri ya biashara ili kupanua uwekezaji wao nchini Kenya.
I affirm my commitment to follow through with the undertakings I gave and to go further and take measures necessary to ensure that the policy framework on which the digital technology ecosystem stands is a tide that lifts all boats, local as well as international.
To learn and leverage.
Balozi wa Marekani nchini Kenya, Meg Whitman, alisema kuwa kuzinduliwa kwa kituo cha maendeleo cha AWS ni thibitisho tosha la mazingira bora ya biashara nchini.
AWS is an enabler of big companies, as you heard this morning, but more importantly, in many ways, they are an enabler of small tech companies because you no longer have to have a lot of capital to start your own company. You have, in fact, don't really need any capital at all. You can just tap into a cloud service provider and you are up and running, ready to go.
I believe this new development center, which is the second in Africa, will play a major role in growing Kenya's digital sector and more so the city of Nairobi.
We congratulate and admire the government's pace of execution as we remain excited ourselves at the developing opportunities that lay ahead in terms of the impact that our work together will have on the people and the country.
Vijana vilevile hawakuficha furaha yao kueleza jinsi walivyonufaika awali kutoka kwa kampuni ya Amazon.
With the skill set obtained at Abzubi Africa AWS Restart program, I was able to secure a job at Safaricom.
Zachary Nyakweba, NTV, Nairobi.
Mamia ya maafisa